Taarifa za chini chini ambazo nilikuwa nikizipata kupitia mtaani huko wapi, kwanza inasemekana moja kati ya mtu ambaye alikataa kabisa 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 Haji Manara kutua Yanga alikuwa ni Msolopa. Wewe mzee wangu, hizi ni taarifa ambazo nimezipata ndani kupitia kwa watu wako wa karibu kabisa. Hii unaizungumziaje ndugu yangu?
Sio kukataa kuingia Jangwani. Yaani nilikuwa naona ni mwana Simba. Unajua unapomwona mtu ni mwana Simba alafu anaongea maneno mengi ya kashfa kwa Yanga, of course, alafu kumbuka tulikuwa tunapitia kipindi kigumu, alafu mtu anaongea maneno mazito makali, of course lazima uwe na hali ambayo kutokukubali na chochote ambacho kinafanyika. Kuja Yanga, kikweli sijaona sababu ya kuja Yanga, kwa sababu timu au Yanga ni kwenye pitch. Umeona, tufanye kazi kubwa uwanjani, tusifanye kazi kubwa kwenye kuongea. Kazi kubwa inatakiwa ielekeze uwanjani, uweke uongozi thabiti ambao utafanya kazi kwa ajili ya kikosi chetu na sio kuweka watu kwa ajili ya promo ya labda bidhaa na kazi nyinginezo. Kinachoonekana yule kaja kikazi, kaja ki GSM, kwa sababu katiba ya Yanga sidhani kama inaruhusu mwanachama yoyote wa Simba, kwa sababu yule ni mwanachama na najua ana kadi, mwanachama yoyote wa Simba akaja Yanga, sidhani katiba ya Yanga inaweza inaruhusu hiyo maneno, kwa sababu matajiri ndio wameshikilia hizi timu. Kwa hiyo wanachoamua,
Kwa hiyo utakosema baadhi ya mashabiki wa Yanga hawakuridhika.
mimi sikulizika. Shabiki, mimi namkataa.
Kwa hiyo Manara unamkataa kabisa. Nenda kumkataa hapa, watu wanakuangalia kwa wakutazame, unamkataa Manara.
Mimi namkataa kwa 100% kabisa kabisa, kwa sababu tunaleta watu ambao si sahihi.
Manara si sahihi kivipi?
Sahihi. Kwa sababu unapomleta mwanachama wa Simba katika timu yetu au katika uongozi wa Yanga, kwanza kikatiba unakosea. Kutokuwa sahihi mara ya kwanza ndio hiyo hapo. Kikatiba, katiba ya Yanga sidhani kama inaruhusu hiyo namna. Ya pili ni mtu ambaye alikuwa na maneno huku, kwa hiyo anatumia nguvu sana kuyabadilisha maneno ya huku huku yaonekane yalikuwa ni maneno ya uongo. Sasa sisi tuna akili zetu, tunaelewa na tunapenda Yanga sio kwa sababu ya midomo. Tunapenda Yanga kwa sababu ilikuwa inatupa raha. Umeona eh?
Mechi mbili zilizopita juzi hapa watu wakashaanza kusema mkosi mkosi bwana Manara kaja na mkosi.
Sasa ni ndo nikasema viongozi walikuwa wanatakiwa waangalie tunafanya nini uwanjani na sio maneno. Unapoleta maneno kwenye uongozi unaleta uadui. Unapoleta uadui unaleta ni vita vile vile, unaleta vita. Sasa unapoleta vita unaharibu uongozi pamoja na timu kabisa. Unaweka mpasuko, mgawanyo kwenye timu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na viongozi ambao ni makini, wenye uweledi wa kufanya kazi na sio kubwabwaja. Unaona, tufanye kazi, wafanye kazi na sio kubwabwaja. Watu wanahitaji matokeo, hawahitaji maneno. Tunapopata matokeo ndo uje na maneno. Lakini unapoleta maneno kabla ya matokeo, sasa sisi wanachama makini tunaona wewe sio sahihi.
Manara anabwabwaja. Jamani, mnasikia maneno ya shabiki wa Yanga kindakindaki lialia Msolopa anakwambia Manara anabwabwaja. Sana ukiangalia pale Yanga ameshaanza kubwabwaja ama bado?
Tayari kama hizo slogan, why slogan? Kwa nini slogan? Emu kaa kimya. Sawa, kaa kimya kwanza. Tuone mpira mzuri. Tunapoona mpira mzuri, hata yeye anaweza akaja mbele ya watu akaongea, akaweka slogan na kweli watu kamuelewa. Umeona? Kwa hiyo tunamuomba kwanza akae kimya, atulie, afanye kazi nyingine ambazo anazifanya. Lakini kwenye klabu yetu akae kimya kwanza. Hizo slogan aziache kwanza kwa wakati huu. Tupo katika wakati mgumu, wakati wa kujenga kikosi. Basi tunamuomba akae kimya kwanza ili tuweze kujenga kikosi chetu ambacho tunajua ni imara. Naam.
Kuna baadhi ya mashabiki wengine wa Yanga wanahisi kama Manara ametumwa pale kuja kudokoa dokoa habari kupeleka huku, wanasema pale hamna bifu pale, wanazingua tu wale, yule ameja kuja kuangalia angalia. Hii inaweza kawa pia kuna mashaka fulani ambayo mashabiki bado ipo kwa Manara kuhusu hiyo, inasemekana kama kuna taarifa atakuwa anazidukua dukua.
Yeah, kwa sababu unaangalia na alipotoka na alipokwenda, kwa sababu hakuna aliyeamini kwamba Manara anaweza akaenda Yanga, na yeye hata yeye ashakukiri kwenye mahojiano huko nyuma mbali alishawahi kufanyaga, alikiri kabisa. Kwa hiyo kwenda Yanga, mimi nasemaga labda ni ule mpango wa kusema Simba inachukua mara 10 back to back, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukachokoza, kwa sababu haya maneno aliongea yeye mara 10 kwa Simba.
Unatokenya.
Kwa hiyo inawezekana akaja upande wa pili ili atimize ule usemi wake. Baada ya mara 10 wakishachukua, anaweza akaja Simba akamwambia nilienda kwenda kubana ili tuchukue mara 10 kama nilivyosema. Kwa hiyo nimemaliza na niliongea na imetimia. Kwa hiyo wana Simba naomba mnielewe. Na wakampokea. Umeona? Kwa hiyo
Lakini sasa Msolopa, hii si inakuwa afadhali kwenu kwa sababu mnakuwa mnapumzika, maana mwaka jana, mwaka juzi, misimu yote akiwa Simba amekuwa akiwakosesha raha sana kwa maneno ambayo alikuwa akiyazungumza huko kwenye media na platform tofauti tofauti. Huoni kama hii itakuwa ahueni kidogo mnapumzika?
Mimi alikuwa nikoseshi raha. Mimi nilikuwa nalalamika sana juu ya uongozi wetu. Unapokuwa na uongozi imara, hata baba anapokuwa kiongozi bora ndani ya nyumba, sidhani kama nyumba inaweza ikatetereka. Umeona? Na uongozi wa Yanga unavyokuwa weak, ndipo ambapo timu yetu inaweza ikatetereka. Kwa hiyo kwa maneno ya Manara ni maneno, lakini uongozi ulikuwa takiwa uwe imara kutengeneza timu na sio kuharibu timu. Kwa sababu tunasemaje kuharibu timu? Unapokuwa na kiongozi lazima mfanye research ya yule mtu ambaye mnamchukua kwa ajili ya kuongoza timu, ambaye tunazungumzia ni manager au kocha. Kwa hiyo tunapokuwa na msimu mmoja makocha matatu, inaonekana uongozi hauko imara, na wanachama vile vile tukaa na subira, na hisi tutafanya vizuri, kwa sababu timu au kikosi siku zote kinahitaji muda, kinahitaji kocha naye aweke falsafa yake iweze kufiti katika kikosi. Kwa namna hiyo tutafika mbali. Na benchi la ufundi umeliona kama kweli Nabi yupo, Kaza yupo, basi natumaini na tukawapa muda tutakuwa ni machampion.
Machampion mwaka 2021 2022.
Yes.
Bwana, tuzungumzie hii kidogo. Mmoja kati ya kitu ambacho watu wengi nadhani walishangaa, hasa mashabiki wa soka, ni kitendo cha taarifa za kusimamishwa ama kwani tuseme kutoka kwenye nafasi ya uhamasishaji klabu ya Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz. Hii ilikuwa ni taarifa ambayo watu walikuwa wanashangaa kwa nini ametoka, mbona alikuwa anafanya kazi yake vizuri tu, na mpaka mwaka huu kumetoka taarifa kwamba pamoja na kwamba amesimamishwa, lakini msimu ambao yeye ndio alikuwa mhamasishaji mkuu wa Yanga, mashabiki ndio wanaingia wengi sana uwanjani, na Yanga ilikuwa imeongoza nchi nzima kwa kuwa na mashabiki wengi ambao wameingia viwanjani, pia kuingiza fedha nyingi sana kwenye mechi zao. Hii unaizungumziaje? Kutolewa kwa Nugaz pale Yanga kama msemaji?
Hiyo taarifa niliona Nugaz Antonio alitoa taarifa yeye kwamba ameamua kupumzika na mambo mengine yaendelee. Unajua, unapokuwa mstaarabu au unapoona kuna shida sehemu, ni beta ukaamua uache. Sasa kiukweli sidhani kama kuna taarifa ambayo ni official ilitoka kwa Nugaz sababu ya yeye kutoka. Hizi ni rumors ambazo tunaziona kwamba alitoka namna hii kwa sababu ya huyu. Nugaz alikuwa ni mhamasishaji ambaye ni mzuri na pia alikuwa yuko makini. Umeona, ndio maana ulikuta wanachama wengi walikuwa wanamkubali, kwa sababu mwanachama ambaye unajielewa hauwezi ukashabikia vitu ambavyo havina maana. Umeona, au mtu ambaye analopoka lopoka. Lazima hivi ni vilabu vikubwa.
Kwa hiyo tusiendeshwe na maneno ya wasemaji. Umeona? Lazima kuwe maneno ya wasemaji itokane na performance ya timu. Umeona? Kwa hiyo kutoka kwa Nugaz, sijajua kiukweli, sijajua ni sababu nini, au labda aliona kwamba wasemaji wamekuwa wengi, au aliona utaratibu hujafuatwa ipasavyo. Kwa namna hiyo tunabaki tu tuangalie waliopo watafanyaje, watapelekaje ili kudumu, basi ndio hivyo.
Inasemekana uchembechembe za Usimba.
Sidhani kwa sababu najua ni kazi, anaweza kweli kwenda Simba, ni kazi, lakini kwa kumfuatilia sana sikuona chembe chembe yoyote kwamba yeye anaweza akaelekea kwa wapinzani, sijaona kikweli. Naam.